Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limetokea Januari 11 mwaka huu majira ya saa 7 mchana eneo la Nzovwe jijini Mbeya na kueleza chanzo cha mauaji hayo.
Alimuua mke wake anayeitwa Terezia Mtajiha kwa kumchinja shingo kwa kutumia kisu, kisha kwenda kuutupa mwili wake katika mto Nzovwe. Kisa cha kufanya hivyo au kisa cha mauaji haya ni kumtuhumu mke wake kuwa ana mahusiano na ya kimapenzi na mwanaume mwingine. Baada ya kufanya hivyo, mwili wa marehemu uliweza kuchukuliwa na jeshi la polisi na kufikishwa katika hospitali yetu ya rufaa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini juhudi zilifanyika ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi waliweza kumkamata mtuhumiwa, na hivi sasa tunaendelea kumhoji ili tuweze kukamilisha ushahidi wetu, na baada ya hapo atafikishwa mahakamani.
Awali mashuhuda wa tukio hilo wakasimulia mkasa ulivyokuwa.
Amekiri amemuua mke wake. Amemuua, amemtupa wapi? Ameenda kumtupa mtoni. Kumbe asubuhi amebeba maiti kama saa 11 hivi baada ya kumuua mke wake, pamoja na rafiki yake anaitwa Fadhili. Amembeba mke wake kwenye baskeli wakaenda kumtupa mtoni. Amemkata kama kuku.
Hao maisha yao ni kwamba ilikuwa ni kipigo kila siku. Kwa sisi majirani tukisikia zile kelele, kama tunaenda kuamlia, anaenda kuchukua rungu ndani. Kwa hata ile kwenda kuchukua rungu ndani tulikuwa tunaogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunawaachia wenyewe.
Nilikuwa naomba wanaume kama wanaume wakituchoka watu wache. Hii biashara kujichukulia mkononi sheria, wanaanza kutua watu, tuna familia tunalea watoto. Yaani kama kuna uwezekano wa kumnyonga, mimi naomba wanyonge. Kwa sababu naye ameua, ile ni damu.
Sio kitu cha kitendo cha kawaida unavyosikia mtu ameua alafu ameondoka yuko vizuri kabisa, ameenda kunywa pombe. Yaani limetusikitisha sana wengine. Na tulipita tukakusikia hili, maana tulikuwa tunapita tunaangalia tukio ni gumu sana.
Roho zinatuuma. Watu kama hao wakionekana, serikali iwachukulie sheria, iwe na nguvu kusema kwamba hawa wafanyiwe kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa wengine wanaobaki. Inatuumiza sana. Alafu matukio kama haya Mbeya mbona ni kawaida sana. Hatuelewi shida ni nini huu mkoa. Yaani tunaomba serikali iliangalie ili kwa jicho la tatu. Tumechoka. Akina mama tunakufa, tunaacha watoto. Na huyo mtoto atakayemwacha, huyo baba mwenyewe hawezi kutu.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EA.